Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama yupo ndani ya Dar kwa ajili ya kujiunga na timu yake mpya inayonolewa na kocha mkuu Miguel Gamondi. Miongoni mwa utambulisho uliotikisa Bongo kuelekea msimu 2024/25 kwenye usajili wa hivi karibuni ni wa Chama ambaye alikuwa ni chaguo la kwanza la makocha waliokuwa wakiinoa Simba. Msimu wa 2023/24 alikuwa amevaa uzi wa Simba na kwenye mechi zote za Kariakoo Dabi walizokutana na watani wa jadi Yanga alianza kikosi cha kwanza. Ule mchezo wa kwanza walipoteza kwa kufungwa jumla mabao 5-1 na mchezo wa pili Simba ilipoteza kwa kufungwa mabao 2-1. Chama ni miongoni mwa wachezaji waliokomba umaarufu mkubwa nje na ndani ya Bongo kutokana na uwezo wake wa kupiga pasi ndefu na fupi pamoja na uwezo wa kupiga mapigo huru, penalti pamoja na free kick. 2022/23 alikuwa namba 1 kwa watengeneza pasi za mwisho, alitoa jumla ya pasi 14. 2023/24 haukuwa bora kwake alipogotea kufunga mabao 7 na pasi 6 za mabao. Alitambulishwa Yanga Julai mosi 2024, jambo lililoleta mvurugano kwa mashabiki wa Simba ambao walikuwa wakiamini kwamba tetesi zote zitabaki kuwa hivyo na Chama atasalia ndani ya Simba, kama ambavyo ilikuwa ikitajwa zamani kwamba Chama anahitajika na Yanga, mwisho wa siku anasaini Simba. Inaelezwa kuwa mabosi wa Simba walimpa mkataba mwamba huyo wakapishana kwenye maslahi, ambapo Chama inatajwa kuwa alikuwa anataka mkwanja mrefu kuongeza mkataba pamoja na malipo ya zaidi ya milioni 40 kwenye mshahara kwa mwezi. Kwa sasa yupo Yanga akiungana na Prince Dube, Azizi Andambwile, Pacome Zouzoah, Dickson Job na mastaa wengine chini ya mwamba Miguel Gamondi. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.